Meeting yenu ya shule. Nikikuja nipate umechapa hao watoto venye umezoea, tutaonana.
Mam, ngoja kidogo, mam.
Ujaribu uchape watoto wangu venye umezoea.
Mam, kama unaenda pia mimi naenda na wewe.
Meeting ni ya wazazi peke yao.
Naenda na wewe shule kama unaenda.
Kufanya nini?
Na si mimi nataka kujua mam, ona hapa teacher alitupea maswali tuanza. Akauliza, taja aina mbili za ng'ombe.
Taja aina mbili za ng'ombe.
Ndio hiyo.
Taja aina mbili za ng'ombe. Number 1, Joshua.
Mam, na sisa zote Joshua akikosea mamake anamwitanga ng'ombe.
Sasa ukaenda kuandika ng'ombe, taja aina mbili za ng'ombe. Number 1, Joshua. Number 2, Cindy Royce Champion aka Fatuma.
Mam na si jana venye nilienda kula nyama jikoni uliniita ng'ombe. So mimi ni ng'ombe wa pili.
Sasa Cindy ulienda kuandika kwa exam, kwa nini kwa homework ati taja aina mbili za ng'ombe, ukaandika Joshua na ukaandika Cindy Royce? Na kwanza nani alikuambia wewe unaitwa Fatuma?
Na si mimi jina langu ni Fatuma Champion.
Sasa ukaenda kuandika wewe ni aina mbili za ng'ombe, ya kwanza ni Joshua na ya pili ni wewe.
Lakini Joshua akikosea mamake anamwitanga ng'ombe. Mimi jana penye nilienda kula nyama kitchen ukaniita ng'ombe.
So ukaenda kuandika hivyo kwa exam, Cindy.
So mimi ni ng'ombe wa pili, mimi ni genius. Hebu tuende kwanza, huyu mwalimu ataniambia kwa nini nimerudisha.
Ati wewe ni hebu simama hapa wewe. Ati wewe ni genius. Nani amekwambia uende uandike hapo wewe ni aina ya ng'ombe? Cindy, nini nakusumbuanga? Nani amekwambia uandike hapo wewe ni aina ya ng'ombe?
Wewe ndio uliniita ng'ombe jana.
Kwani mimi kukuita ng'ombe inamaanisha wewe ni ng'ombe, ile ng'ombe ya ukweli? Guys, Cindy pole. Pole basi.
Twende lakini aniambie kwa nini aliniamsha.
Hey, Cindy.
Twende.
Sasa mimi nitaingiaje hiyo mkutano wazazi wote wakiniangalia?
Na twende tu. Watakuangalia kwa sababu na
Hebu ama ni mimi sioni vizuri. Atitaja aina mbili za ng'ombe. Ya kwanza Joshua, ya pili Cindy Royce Champion aka Fatuma.
Utakufa, utakufa vibaya wewe na
Acha hata hiyo meeting ikae.
Mom!
kuhurumia.
Mom!